Familia moja kutoka Mwingi Magharibi na Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui zinaendelea kuomboleza vifo vya wapendwa wao wanne ambao waliuawa na magaidi huko Dadaab, Garissa. Watu hao walivamiwa na magaidi usiku wa manane wakiwa wamelala na kuuawa kwa kupigwa risasi. Akiongea na wanahabari, mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna amemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati na kuanzisha uchunguzi kubaini visa vingi vya ugaidi vinavyoendelea kaskazini mwa nchi pamoja na kusaidia familia hizo.
Nimesikitika sana kwa hii kifo ya brother yangu, kwa maana aliuliwa kiunyama. Wakati nilisikia hiyo ripoti vile ilinifikia asubuhi kitu kama saa 2 hivi, nilistuka sana moyoni na nikaanza kulia. Kwa hivyo nasema Mungu na serikali tunaomba waangalie tuwe na security ya kutosha.
Simu ikapingwa kutoka Dadaab, tukaambiwa brother yetu ameanga. Sisi sote tulipinga nduru pamoja na mke wa huyo kijana na watoto wangu. Hapo nyumbani hapakuwa na amani.
Sababu mauaji yenye imefanywa ni mauaji ya kinyama sana na mauaji ingine mbaya sana, na kulikuwa na risasi na vipigo mingi sana.
We have witnessed ethnic violence, animosity, and atrocities committed to our people. I am calling upon the national government to protect Kenyans all over. It is not business as usual. We demand explanation of the people who lost their lives through the atrocities committed to them. They were butchered.